Ally Kamwe ni mchochezi, anaharibu taswira na mpira wa nchi.
Ally Kamwe?
Ni mchochezi, anaharibu taswira na mpira wa nchi. Na watu kama wangekuwa wanamakinika na kauli za Ally Kamwe, ilikuwa haraka nisikie kiongozi wa bodi ya ligi analaani, haraka nisikie TFF wanalaani, haraka niwasikie Azam wanatoka mbele wanalaani. Lakini huwezi kuwasikia Azam wanatoka mbele wanalaani. Unajua Azam wameamua kuwa mazoba kwa sababu ya maslahi yao ya kibiashara kwenye hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga.
Azam?
Wameamua kuwa zoba tu, kutokuzungumza chochote kwa maslahi yao vilabu vikubwa Simba na Yanga, kwa sababu wao wananufaika navyo kibiashara. Unajua wao wateja wao vingamuzi ndio wa Simba Yanga. Lakini kauli ya Ally Kamwe inaharibu taswira ya mpira wa nchi. Kwa mfano, Ally Kamwe anataja mazingira ya uwanja wa Azam Complex. Ule uwanja unatambulika na mashindano yanachezeshwa na CAF.
CAF, of course.
Imechezwa pale, hatukatai. Sawa, wewe unaleta dhihaka. Ally Kamwe anazungumza wazi wazi kuhusisha mpira wetu na ushirikina wazi wazi. Sawa, fanya ndio tunakwenda hivyo wazi wazi. Hivi unategemea kitu gani? Sisi tuna CHAN mwezi Januari hapa. Unazungumzia Azam, timu inayoshiriki michuano ya kimataifa. Uwanja wa Azam unaotumika kwa michuano ya kimataifa. Leo unasema uwanja viti vyake kama vya shule ya msingi. Leo unataka tuna CHAN 2025 hapa.
Kocha.
Si ndio? 2027.
Na 67.
Leo mtu anasikia uwanja wa Azam una viti kama vya shule ya msingi.
Alitoa hiyo kauli?
Ni vitu ambavyo vimenukuliwa na viko wazi, tunamsikia. Watu wanaangalia mapenzi yao ya ushabiki, wanasahau maslahi ya mpira wa nchi katika sura ya nchi na kimataifa. Nakupeni mfano. Ally Kamwe bado ni kijana mdogo. Na wasiwasi pengine dhana ya usemaji wanadhani ni uchochezi. Unajua usemaji sio uchochezi. Usemaji ni kulinda image ya taasisi yako na kuheshimu partnership, washirika wengine wa kibiashara. Sikatai, wameama Azam wana sababu zao. Isitoshe kufikia hatua kuzungumza maneno yale. Hatukatai. Kwanza Yanga wana uwanja, nani asijua? Na hata huo uwezo wa kujenga uwanja sasa hivi uko kwenye mipango ambao mpaka wakamilishe mchakato wao, ambao mpaka sasa mchakato wao haujakamilika. Hatukatai, lakini kufikia hatua kuzungumza vile kwa kigezo tu ni mashabiki, watu wanapenda, aache mihemko.
Ally Kamwe?
Aache mihemko. Aache mihemko, itakuja kuleta shida na ishai kumletea shida. Lakini hili ukitaka kupima kwamba mpira wa nchi sisi bodi ya ligi wana mapengo, TFF wana mapengo, huwezi kuwasikia wanatoka.
Hapo hapo kwenye bodi ya ligi, Young Africans wameenda kufanya usafi katika ule uwanja wa KMC pale Mwenge, lakini bado kamati haijakaa kuamuru kwamba Young Africans kweli wameruhusiwa. Kocha, natumai imekufikia. Kwako imekuleleti vipi?
Bodi ya ligi inaendeshwa kwa mashinikizo, sio kanuni.
Bodi ya ligi?
Inaendeshwa kwa mashinikizo, sio kanuni, haswa kwa hivi vilabu vikubwa. Vilabu vikubwa hivi vikitaka jambo ambalo kikanuni linawapa tabu, wanaanza kutengeneza mashinikizo. Kwa sababu bodi ya ligi wanaogopa nguvu ya mashabiki wa mpira wa nchi kuliko uhalisia wa kanuni ambazo zinasimamiwa na vilabu vyote. Ndio maana haraka Young Africans wameandika barua, haijajibiwa na bodi ya ligi, wameenda kusafisha uwanja, hawajajibiwa na KMC, wametoka mbele, wanafahamu kwamba chochote kinaweza katokea, kanuni ikawazuia, lakini bodi ya ligi inaogopa shinikizo. Na nakueleza, bodi ya ligi hawana jeuri ya kuwazuia Young Africans KMC Complex, hata kama wako kinyume cha kanuni ibara ya 9, hawana, kwa sababu washazoea kufanyiwa mashinikizo, hawana maamuzi.
Kocha.
Coastal Union wakifanya mambo nje ya kanuni hawana maamuzi.
Yeah.
Young Africans wakifanya nje ya kanuni hawana maamuzi. Simba Sports Club wakitaka jambo lao nje ya kanuni hawana maamuzi. Hiyo ndio bodi ya ligi tuliyokuwa nayo. Ni bodi ambayo iko pale, watu hawajui wanafanya nini. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mpira wa nchi yetu unaharibiwa na masuala ya utashi binafsi. Watu wakiona ushabiki wa timu, mashabiki wakitengeneza pressure hivyo. Kwa mfano hata Young Africans kwa Chamazi Complex, si pressure ya mashabiki, tunataka kulizika mashabiki.
Mashabiki wenyewe ndio waliweka ile pressure.
Wametengeneza pressure mashabiki, uwanja tuna mkosi nao. Kama Simba walivyokimbia, uwanja tuna mkosi nao.
Kwa situation ilikuwa moja.
Timu zao hizi hazitakiwi kufungwa.
Si mara
Hazitakiwi kufungwa mithili ya mtu ambaye anaingia kwenye ndoa asipopata mtoto. Ukweni watamlalamikia, huku watamlalamikia. Ndio hizi timu
Kocha. Yaani kwamba Simba na Yanga.
hazitakiwi kufungwa. Kama mtu ambaye anaingia kwenye ndoa, ndoa ikiwa haina mtoto ni vurugu. Kila mtu hataki kuolewa. Huku kwa mwanamke atasema, kwa mwanaume atasema. Shida nani? Kwa hivyo mpaka ipatikane suluhu kujua mgumba nani. Ndio shida hizi timu zetu. Kwa hivyo ukiangalia mwenendo haya maneno ya kina Ally Kamwe, ni mambo ya ajabu yanatakiwa yakemewe. Hatukubali na hatukatai utani wa jadi. Na najiuliza, si Yanga siku hizi hakuna wazee? Kwa sababu hizi timu zina wazee.
Kwa hiyo unakaa unajiuliza.
Kwa kauli za Ally Kamwe manake Yanga hakuna wazee. Utani wa jadi ufikie mazingira ambayo usiende kudhihaki. Azam ni business partner.
Of course.
Na nasema Azam nao wamekuwa dhaifu kwa hizi timu kwa sababu maslahi yao ya kibiashara.
Azam hawawezi kufanya chochote wakifanya na Yanga. Na hizi timu zimekuwa kama watoto wanapenda kudekezwa. Yaani usiwaguse.
Yani wa Simba na Yanga
Usiwaguse kama watoto wadogo wanapenda kudekezwa.
tena watoto wa kimatajiri.
Ndio maana wanalalamika mno, wanalalamika. Timu ikifungwa wanataka kusingizia mambo ya nje ya uwanja. Timu imefungwa kwa mapungufu ya kiwanjani. Hawataki kusema haya. Viongozi nao kutwa kutaka kutengeneza mazingira wasiguswe. Sasa haya ndio mambo ambayo nayaona Young Africans wanayapitia. Na Ally Kamwe naye ikawa kama last born sasa. Yaani kutwa kulalamika, kutwa kujifanya wao hawataki kuguswa, ndio maana wanaongea maneno kama hakuna kesho.
Yani kwamba Ally Kamwe ni mtoto wa mwisho.
Inakuwa kama hawana kesho. Yanga walivyojiweka ni kama watoto wa mwisho, kama hakuna kesho. Malalamiko, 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 malalamiko. Na tunawaambia wabadilike hawa. Wabadilike. Wanaharibu taswira ya mpira nchi katika michuano ya kimataifa na sura yetu kimataifa. Kuna wakati kuna mwanahabari mmoja alishawahi kuchafua hali ya hewa hapa.
Of course.
Wakati wamekuja ASEC Mimosas kutaja kwamba watu wanaweka dawa ASEC Mimosas waligomea hapa. Tulipata wakati mgumu. Leo unazungumza habari ya ushirikina wazi wazi. Nani ajua kuna timu zetu zishawahi kupigwa adhabu za ushirikina zilizoenda michuano ya kimataifa? Simba zilipata adhabu hapo. Leo mnavyozungumza maana ushirikina kwetu wazi wazi. Sasa nini maana yake? Na mshirikina anamjua mshirikina mwenzake.
Sababu za Young Africans kuhama uwanja wa KMC zina mashiko kwa upande wako?
Mimi sio muumini wa sababu za ushirikina. Kisema tunahama uwanja huu sijui Aziz Ki anaona mpira jiwe, huo ni uchawi. Sababu zilizofanya Yanga waondoke KMC ni sababu za uchawi. Kuamini uchawi. Yaani kuamini uchawi ndio kumuondoa Yanga kule KMC Complex. Na tunasema ni sababu za jadi. Jadi, akili ya jadi, mila za jadi hizi ndio zimeondoa Yanga KMC Complex kuliko sababu yoyote ya kiwanjani.
Kwako Ally Kamwe na Ahmed Ally wakoje kwa upande wako ulivyowachora? Tumalize ili tuhamie kwa Young Africans.
Mimi nirudi tu pale pale. Wasemaji hawa, vijana hawa, kuna maisha nje ya mpira, lakini wakumbuke usemaji sio kupiga ramli, wanajua wao tu. Hii ni taaluma. Public relations tunajua taaluma ina misingi yake. Tengeneza image ya taasisi, tengeneza partnership nzuri, zungumza mambo sawa, unataka mileage, lakini isifikie hatua sasa wasemaji wao wanazungumza kama watu wanataka umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kwamba wajadiliwe. Unajua sasa hivi tunautengeneza mpira wetu na propaganda. Ndio maana Yanga walivyofungwa zile goli mbili walishaaminisha mashabiki wao timu isiyofungwa. Kina Ally Kamwe na maneno yao. Ndio maana sasa hivi wanataka kutafuta sababu nyingine kwamba Yanga ili ufungwe mpaka ilogwe. Ilogwe? Ilogwe vipi? Ilogwe wanatoa makundi wanakwenda kupigwa.
Yanga.
Ilogwe vipi? Kwa nini unaniambia kuna mechi hapa 3 4 5 vipigo si vitaendelea? Sasa shida ni kwamba wanatengeneza kitu timu zao zifungwe mpaka zilogwe. Ilogwe vipi? Hii ni tabia mbaya kuaminisha mashabiki nyewe mfungwe mpaka mlogwe. Mpaka mlogwe vipi? Tabora kaupiga mpira kuliko Yanga.
Watu wanaamini uchawi, kocha.
Uchawi hapa. Sasa hii tabia haya ukikutana na Mazembe wana mechi ya CAF Champions League hapa. Timu ina shida ndani. Mimi nilikuwa nawaambia Young Africans. Young Africans wanalo tatizo la kiufundi na wao waliangalia kwa ufundi.
Yaani wanalo tatizo la kiufundi?
La kiufundi hawaliangalii kwa ufundi. Tatizo gani? Young Africans, mtazame Mudathir Yahya basi. Ndio mchezaji aliyekuwa anapiga through pass msimu uliopita. Pasi za ndani kuisaidia timu itengeneze mashambulizi. Mudathir Yahya basi sasa hivi Young Africans inashambulia mtindo mmoja. Mudathir Yahya basi amekuwa sio Said Mandana tena. Hatengenezi nafasi. Haendi kwenye movements, mikimbio ile sahihi. Hatengenezi pattern maeneo ambayo hata Azizi alikuwa anang'aa msimu uliopita. Wakati tunalalamika Azizi anapoteza mipira, yale maeneo ambayo sahihi Azizi alikuwa anapata mipira, movements zilikuwa zinatengenezwa na Mudathir Yahya basi. Hayupo kwenye ubora ule. Huyo ni Mudathir, anacheza siku zote, mechi zote. Hayuko kwenye ubora. Hakuna hata mtu mmoja anaona ubora wa Mudathir umepungua. Mudathir ndio alikuwa anafunga central goals zote za Yanga.
Kwa ubora wake umepungua.
Depth goal. Afungi, umepungua. Hamna anayesema.
Ila watu walioni hilo.
Hawezi kuona sawa, angalia mpira, anaangalia uchawi. Kama unaangalia uchawi unajuaje madhaifu ya Mudathir Yahya basi. Hilo moja. Lakini twende ndani, tuangalie shape ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa hivi wanashambulia pembeni tu. Ule ubunifu wa kupita ndani ambao Mudathir alikuwa bora sana kucheza excellent quick combination play yeye na Pacome na huyu Azizi mwenyewe, na wakati Azizi alikuwa mstari wa mwisho, zimepungua mno. Afanye zile movement, deep side movement, and mobile passes alikuwa anatengenezea ndani. Afanye hivyo vitu. Creative pass alikuwa one of the creative pass alikuwa Mudathir. Ana assist za kutosha. Hamumuoji, mnamwangalia Azizi peke yake. Hata Azizi ubora wake umepunguzwa na Mudathir. Hakuna mtu amezungumzia Yanga. Twende sasa.
Naomba urudie kwamba Aziz Ki
Ubora wa Aziz Ki umepunguzwa na ubora wa Mudathir. Kwa sababu Mudathir ndio alikuwa anamtengeneza Azizi. Kuna wakati mwingine baada ya kupokea mipira amelipa mgongo goli, anapokea mipira analitazama goli sababu pasi zinapigwa mbele yake. Sasa hivi pasi nyingi Azizi anapokea analipa mgongo goli, atani apige na huku umejaa walinzi. Hakuna mtu wa Yanga anaweza kuzungumza haya. Wanazungumza tu habari ya uchawi, wanalogwa, wanalogwa na nani? CAF Champions League inakuja. Hilo moja. Lakini liko eneo lingine. Usajili waliofanya. Sasa Hersi na wenzake hapa. Sababu Dube wameleta na Hersi. Na wao ukitaka kuwakasirisha mseme Hersi.
Yanga.
Wanaona binadamu ambaye ana makosa, ana makosa wapi? Binadamu tu.
Yaani kwamba Young Africans ukitaka wakasirishe
Ukiambia untouchable, msimtengeneze binadamu kama Mungu.
ashikiki.
Hapana. Hersi kiongozi mzuri sana. Na sio kiongozi mzuri sana. Amekwenda kwenye ile mifumo ambayo Yanga walisoma La Liga vizuri sana. Nitakuja kuambia kwa utaratibu. Hersi ndo kafanya usajili wa Baleke. Hersi kamleta Clatous Chota Chama. Hersi kamleta Duke Abuya. Hersi kamleta Dube. Wachezaji ambao walivyokuja na wao angalau Chama kidogo tunaweza kusema anafikia ile ranki nzuri. Wengine hawa wako kwenye level ya kawaida. Alafu bahati mbaya wenyeji waliowakuta nao wameshuka viwango vyao. Team quality kidogo nayo imeporomoka. Sasa kazi ya kwanza watu wa mpira wanasema wanafanya player performance data given metrics. Mnaangalia wachezaji wetu hao wameshuka, nini tukifanya ili timu iwe bora? Tatizo la Yanga ndio wako nalo Arsenal. Tatizo la Yanga ndio wako nalo Real Madrid.
Naomba rudie kocha.
Tatizo la Yanga ndio wako nalo Arsenal. Tatizo la Yanga ndio wako nalo Real Madrid. Player performance data given metrics. Nakupa mfano. Jude Bellingham. Bellingham kafunga goli juzi. Msimu uliopita mechi kama hii Jude ana goli si ana assist 5.
Of course.
Maana yake ukienda kwenye player performance data given metrics kashuka. Aziz mnayemsifia ana assist 3 goli 1. Kwa na hii alikuwa yuko zaidi ya hii. Maana yake timu imeshuka ndani. Sasa makocha na wataalamu mnakwenda mnaangalia player performance data given metrics, nini tukafanye? Makocha wanaangalia timu ina shida gani. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa GED.
Gebi maana yake B.
GED, G-E-D. Tuambie mpira hawajuage. Tunaita game elastic display. Timu inacheza kwa mapungufu. Si unanielewa mambo haya?
Kuelewa vizuri.
Wanajua makocha wenzangu duniani haya. Wengine mjui.
Kina Pep.
Haya. GED. Sijui makocha kwa mtani hawezi kujua. GED. Team wanasema game elastic display. Game elastic, timu inachezaje kwa mapungufu? Na tunayasajua. Na mapungufu yakoje? Kwa mtu, kikundi, kama timu ndani. Kama ni mchezaji mmoja mmoja, tunamrudishaje kwenye piki yake? Anapenda kuenjoy mchezo gani? Hivi ni vitu ambavyo watu watakuwa vifanyike. Yanga wana GED, game elastic display. Ya kwanza, wanatengeneza nafasi ya wafungi. Ya pili, nafasi wanazozitengeneza pia zinatengenezwa katika mitindo ambayo ni ile ile inafanya washambuliaji wasifunge.
Nafasi za Yanga ambazo zinatengenezwa.
Mitindo ile ile ambayo washambuliaji wake hawafungi. Nafasi nyingi za Yanga sasa hivi big chance ni chache, half chance ni nyingi. Safari hii Yanga ukiwafungia half space, Max Mpia Nzengeli anakuwa tu na yeye ni kama mfanya doria tu kiwanjani. Si wamecheza dhidi ya nani wale? Tabora.
Tabora.
Walifunga half space Tabora. Swali nisikiliza. Tabora alinisikiliza. Kick and rush tactics, funga half space.
Tabora walifuata uchambuzi wako.
Walisikia tulisema hapa mechi.
Kwamba bwana watu
Yule kocha wa Tabora Mkongomani tusikilize. Sasa ndio shida inapoanzia Young Africans. Kwa nini nataka kusema hizi JD game GED game elastic display wakifanyia kazi display wakifanyia kazi hawana timu mbovu sana.
This way. Young Africans.
Na ndio maana timu za mpira wa miguu unakuwa na DT, mkurugenzi wa ufundi. Akikaa na kocha ambia, vipi coach? Nikiangalia GED player performance data given metrics, fulani kaporomoka, fulani kaporomoka, tusaidie. Juzi Madrid walivyofungwa mechi mbili za UEFA Champions League, wamefungwa na Inter Milan na AC Milan, wakaenda wakafungwa na Barcelona goli 9 mechi mbili. Waliitana kwenye kikao cha ukosoaji. Coach vipi? Wakamletea wataalamu performance. Hebu angalia hao ndo wachezaji wako. Kocha anaangalia anagundua, akakaa na wachezaji wake. Kawapa maelekezo. Jude mechi inayofuata nani yule? Kafunga goli moja Jude, yule mwingine kati ya hat-tricks.
Vini kapiga ti.
Sasa wasubiri Madrid warudi tena.
Na Man City nao wanapitia kipindi kigumu.
Ndio timu unafanya game data display, mnafanya performance data given metrics mnafanya. Sasa hivi Man City ukiwauliza watakwambia shida ni eneo la midfield, hakuna creative passer, hakuna mtu anayeziba space, wote wanacheza nguvu ndogo. Ukiangalia Kovacic sasa hivi kaja huyu sijui Gundogan naye umri umekwenda huku, kastafu timu ya taifa katoka Barcelona, nguvu imepungua kwenye midfield, hawana mtu sahihi. Siku hizi utasikia wanamtaka sasa Zubimendi, sio wanamtaka. That is the game elastic game performance data given metrics. Kwa nini Young Africans wanataka kuona wakifungwa wamerogwa? Na wasemaji wao wanawaaminisha mashabiki kwa sababu mpira nchi hii watu wa mpira mazuzu.
Nchi watu wa mpira.
Watu wa mpira mazuzu, mashabiki wa hizi timu ni mazuzu nchi hii. Ndio maana rais kusimama mbele za watu kaambia timu imerogwa. Wakati mnaona mmefungwa makosa ya kimpira mnaambiwa mmerogwa, na wamekubali mashabiki. Na wote wameenda KMC wanaimbishwa, tumerogwa. CAF Champions League inakuja. Yanga inakuja CAF Champions League. Mtashikana uchawi mpaka muuane.
Bwana sawa, miongoni mwa vitu ambavyo wanaongea kocha hapa Zuberi Mkalaboko. Bwana kocha, tumalizie kwa hili. Bwana unanifurahisha vitu ambavyo unaviongea vipo kitactic zaidi. Young Africans kulikuwa kuna kasumba kwamba Miguel Gamondi ni kama shughuli hivi imemshinda ama shughuli imemparia. Kocha ambaye anatajwa ni wa KMC kwenda kukava nafasi ya kocha msaidizi. Unaona taswira gani hapa kwa nafasi ya Miguel Gamondi kwa wananchi Young Africans? Kocha, tumalizie kwa hili.
Yanga wanapanga safu kumuondoa Gamondi.
Yanga
Wanapanga safu kumuondoa Gamondi.
Kwa sababu Gamondi alikuja na Ndou yule Msenegal kumletea Amorim yule wa Azam, Amorim yule wa KMC.
Wa KMC.
Na Amorim unajua yule na Hersi wana urafiki. Ni rafiki yake. Nafikiri unajua.
Kocha.
Wewe sio kama kuongea sana, unajua. Na Hersi wana urafiki. Na urafiki na ukaribu tunafahamu. Ni kocha mzuri, sitaki kusema si coach, tusimtendee heshima. Kocha mzuri sana, naheshimu. Anaweza kusaidia Young Africans. Young Africans wanajiandaa kuishi bila Gamondi. Kwa sababu Gamondi kama alikuja Ndou anaondoka, msaidizi wake, yani kocha msaidizi ndo ana shida kuliko kocha. Haina maana.
Yaani kwamba kocha?
Yani kocha yani msaidizi ana shida kuliko kocha. Hao wanajiandaa kumuondoa Gamondi. Wamemstiri tu pengine mkataba wake, wameona itakuwa gharama kwa sababu alikuwa anamfukuza Gamondi. Wameshindwana kwenye vikao hao. Ule upande wa atoke ndio ulikuwa si wa rais, au wengine asitoke kwa wajumbe wengine.
Young Africans kocha?
Wasigawanyika kwenye bodi na maamuzi. Kwa kona acha tubaki na wa kumtoa, tumtoe kocha msaidizi. Sasa tunapomtoa kocha msaidizi, tunaanza kupanga safu ya kuishi bila kocha. Gamondi achukue ubingwa, afungwe, wanamfukuza. Tena sasa hivi wanamwombea hata afungwe mechi moja amfukuze kabisa.
Young
Hao Young Africa.
kocha kwamba Yanga wameshindwa na Gamondi.
Hawamtaki. Hawamtaki. Hata mashabiki hawa si uzuzu tu. Juzi walihamishiwa ajenda, wanaanza kumsema Gamondi, oh, anampanga Kibwana Shomari. Oh, hivi sasa. Kocha si unajua mchezaji anayemsaidia kwenye timu. Kwa yale tunasema wachezaji timu zetu wanawapangia makocha timu, si ndio hawa? Kwa nini anampanga Kibwana Shomari?
Kwa nini ampangi?
Kwa nini amchezeshi Baleke? Baleke kachezeshwa afungi. Dube kachezeshwa afungi. Sijui Musonda ndio yule kacheza. Mnamtaka nini Gamondi? Tumesema fanyeni player performance data give metrics, mjue wachezaji wanasaidiwaje. Sio mnaanza kufoka foka. Sasa hivi wakifungwa wanasingizia uchawi. Timu ilianza kupunguza magoli, kila mtu anaiona.
Ulizungumzia kwamba Young
Yanga inacheza kai inakata roho. Tulisema hapa.
Kocha, nataka tulizungumza hivyo kwamba Young Africans sasa hivi inasuasua.
Ilikuwa inacheza kai inakata roho. Na mapema wamefia sebuleni, itawasaidia kwenda chumbani wakiwa wazima. Yani sio wamefia, wamezimia sebuleni. Chumbani watakuwa wazima.
Young Africans.
Naamini hawa Young Africans kufungwa mapema na hizi mechi mbili itawasaidia, yani wamezimia sebuleni, chumbani watanyanyuka. Chumbani maana yake mechi zinazokuja watanyanyuka. Wamezimia sebuleni.
Kwa hiyo Young Africans ni kama walikuwa wanaelekea kukata roho.
Walikuwa na kucheza kama nakata roho, wamezimia sebuleni, lakini naamini chumbani watanyanyuka watakuwa.
Bwana sawa, tumezungumza mengi sana na super coach hapa Zuberi Mkalaboko, miongoni mwa makocha ambao wanazungumza football. Natumai hapa umemsikia na umemuelewa kiundani zaidi. Kocha, kituo kinachofuata tukianza kukutana mimi na wewe ni kuanza kuichambua michezo ya klabu bingwa barani Afrika kiundani zaidi. Watu wanataka kusikia madini kutoka kwako, mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal na wekundu wa Msimbazi Simba nao wakiwa wakikiwasha dhidi ya Bravos. Uchambuzi huu unakuja ndani ya wiki hii. Super coach, tuanze kufanyia analysis, tuwape watazamaji kitu ambacho wanakitaka.
Bila shaka tutawaambia, lakini ogopeni sana mnapocheza mechi na watu ambao mnatoka nao ukanda mmoja, kusini mwa jangwa la Sahara. Mechi zinakuwa ngumu. Mechi ya Yanga na Al Hilal ni ngumu sana.
Tutachambua mchezo huo. Kocha, shukrani sana.
Inshallah, inshallah.